Simba wamecheza mpira mzuri. Ukiangalia ground football, passing football, counter attacking football, one touch football, final third football, pressing football, speed football, long ball football, clever football, second half football, intelligent football, walikuwa vizuri sana. Ukija kuna intelligent finish, team finishing, ground finish walikuwa vizuri. Ukija kwenye football attacking, football turn walikuwa vizuri. Midfield control walikuwa vizuri. Ukija kwenye cross control walikuwa vizuri. Midfield confidence walikuwa vizuri. Clever play walikuwa vizuri. Team fitness, fitness quality walikuwa vizuri. Counter pass walikuwa vizuri. Clever run walikuwa vizuri. High quality pass box kwenye penalty box walikuwa vizuri. Ukija kwenye clever cross, midfield passing walikuwa vizuri. So ukiangalia Simba leo wamecheza na timu ambayo ina uzoefu mkubwa kwenye mashindano haya. Lakini pia ukiangalia Simba team finishing against Al Merrikh ilikuwa nzuri na leo pia imekuwa nzuri. Simba finishing quality inaonekana. Na unajua Simba sasa hivi akicheza hata na Melody au Esperance, kuna uwezekano mkubwa hizi timu zikapigwa hata goli 5. Simba wako vizuri sana sasa hivi. Lakini pia lazima tukumbuke kama mashindano ya Super Cup yamesaidia sana. Zile mechi mbili tuliocheza na Al Hilal na TP Mazembe yamesaidia sana. Simba sasa hivi kwangu mimi ni nusu fainali au fainali. Robo tutapita. Simba sasa hivi ukiangalia ground football, passing football, counter attacking football, one touch football, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wanacheza vizuri sana. So kwangu mimi Simba atapata mafanikio makubwa sana kwenye Champions League msimu huu.